Habari ndugu zangu, napenda kuwakaribisha wote kwa pamoja popote pale mlipo ili muweze kusikiliza mahojiano machache baina yangu mimi Kazan Samuel Kiondo, kiongozi wa Multimedia Union ya Tanzania, pamoja na ndugu yangu hapa kiongozi wa Vijana Union ya Tanzania. Tupende tumkaribishe ili aweze kujitambua.
Kwa majina naitwa Moses Hakim, kiongozi wa idara ya vijana katika Union yetu ya Tanzania, na wasalimu katika jina la Bwana.
Amina. Karibu sana ndugu kwa ajili ya mahojiano machache hususani juu ya mkutano wetu wa vijana ambao utafanyika hapa Tanzania mwaka huu 2021. Kwanza kabisa ningependa kujua nini unachofikiria kuhusu huu mkutano wa vijana.
Tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa, mkutano mzuri ambao umeandaliwa kwa muda wa miaka miwili iliyopita, utakaofanyika katika mji wa Mwanza.
Sawa sawa. Jambo zuri sana. Okay. Mkutano huu utafanyika kwenye mji wa Mwanza.
Mkutano huu utafanyika Mwanza.
Okay, sawa sawa. Mwanza sehemu gani? Maana Mwanza ni kubwa. Kwenye maeneo gani pale Mwanza?
Mkutano huu utafanyika Mwanza katika shule ya sekondari inaitwa Kasa Charity School ambayo ipo Kisesa katika mji wa Mwanza.
Okay, sawa sawa. Na hapa Tanzania kuna mikoa mingi. Kuna mkoa kama wa Dodoma ambapo kwa sasa ndio makao makuu ya nchi, na mkoa ule sasa umejengwa vizuri sana, lakini kuna jiji kuu Dar es Salaam, kuna Arusha kule, kuna Kilimanjaro, kuna Moshi. Ni kwa nini mmepelekea kuchagua kwenye jiji la Mwanza?
Kwa miaka kadhaa iliyopita tumekuwa na mikutano katika idara yetu ya vijana ya Union katika mikoa tofauti.
Aha.
Kwa mfano tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Morogoro, tumefanya Mbeya, tumefanya Arusha, lakini safari hii tumeona kwamba ni vizuri tufanye Mwanza ambapo hatujawahi kufanya mkutano kama huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi ulisema kwamba mkutano huu utafanyika eneo la Kisesa jijini Mwanza kwenye shule inayoitwa Kasa Charity School. Mazingira yakoje? Maana najua mkutano huu ni mkutano mkuu ambao unachukua vijana kwenye Tanzania nzima, mikoa yote. Mmejiandaje kwenye hayo mazingira yakoje?
Tumependekeza kufanya mkutano kwenye hiyo shule inaitwa Kasa kwa kuzingatia mazingira ya shule yenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Mazingira ni mazuri, kuna nafasi ya kutosha ya vijana maeneo ya kulala, lakini kitu kizuri zaidi, ndani ya shule ile kuna zoo ambapo kuna wanyama wa aina tofauti wapo pale ndani.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo pamoja tu na kufurahia masomo mbalimbali yatakayoletwa kwenye mkutano huu, lakini vijana pia watapata nafasi ya kuona wanyama waliopo katika zoo iliyopo katika shule hiyo.
Sawa sawa. Ni bahati nzuri sana. Yaani eneo la mkutano hapo hapo na zoo inapatikana, ni bahati kubwa kwa vijana watakaohudhuria huo mkutano. Lakini pia kuna swala la huduma ya chakula. Unajua kuwahudumia watu wengi ni kazi kubwa, tofauti na kuhudumia familia au watu 10 au 20. Tunatazamia mkutano huu utakuwa na vijana wengi. Mmejipanga pangaje hususan kwa masuala ya chakula?
Kwa masuala ya chakula tumejiandaa vizuri. Tayari tumeshatafuta wapishi ambao watatoka katika mji wa Dar es Salaam, wapishi ambao wako katika viwango vizuri vya upishi, lakini pia tumeshapata menu ambayo tutaitumia kwa muda wa siku zote 10, ambayo imewekwa katika viwango vya juu ambavyo nina hakika vijana watafurahia.
Sawa sawa. Okay. Tunashukuru sana. Na mkutano huu umetazamiwa kuanza tarehe ngapi mpaka ngapi?
Mkutano huu unatarajiwa kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 25.
Okay, sawa sawa. Takribani siku 10, 11.
Siku 10.
Okay, sawa. Na lengo kuu la huu mkutano ni nini kwa vijana?
Lengo kuu la huu mkutano ni kuinua vipaji. Kuinua vipaji vya vijana. Theme ya mkutano huu inasema kijana inua talanta yako.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutainua vipaji vya vijana. Kuna wengi ambao wana ujuzi mbalimbali, wana vipaji mbalimbali, lakini hawajavitambua. Kwa hiyo masomo yatakayopelekea kwenye mkutano huu yatawapatia ufahamu na ujuzi wa kuelewa nini wangeweza kukitumia kikainua uwezo wao na maisha yao.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kijana, tumia talanta yako. Kwa kweli ni mkutano mzuri sana. Sasa umenijibu vizuri na naona utakuwa ni mkutano mzuri sana ambapo kwa kweli vijana mkihudhuria.
Huu mkutano mtapata mambo manono yaliyoandaliwa.
Yeah.
Lakini kama vijana wanapenda sana vitu vya kuvutia vutia, sio masomo tu, kuna vivutio gani ambavyo mmeviandaa kwa ajili ya vijana wakija pale? Mazingira umesema ni mazuri, zoo itakuwepo humo ndani, lakini nje ya hapo kuna vivutio gani ambavyo mmeviandaa kwa ajili ya vijana watakaohudhuria?
Zaidi ya mandhari za eneo ambalo tutalitumia katika hiyo shule, zaidi ya zoo ambayo ipo ndani ya shule, lakini pia tumekusudia kwenda katika mbuga inayoitwa Serengeti.
Ndio. Sawa sawa.
Mbuga hii ya Serengeti ndio mbuga ya kwanza iliyopewa ubora wa juu katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutatembelea katika mbuga ambayo ina ubora wa kipekee, ambapo vijana watafaidika licha ya wanyama ambao wataona kwenye zoo, lakini pia wataona wanyama wengine na mandhari zingine zilizopo katika mbuga ya Serengeti.
Okay. Sawa sawa. Na nimeambiwa hii mbuga ya Serengeti hapa Tanzania ndio mbuga kubwa, hususan hata East Africa nzima. Ni mbuga kubwa yenye wanyama wengi na vivutio vingi. Kwa kweli itakuwa ni bahati kubwa sana.
Bahati kubwa sana.
Nje ya mbuga za wanyama kuna kingine chochote?
Ukiondoa safari hii ambayo tutakwenda ku Serengeti, lakini bado tunakusudia kwenda katika kisiwa kinachoitwa Nandi.
Okay, sawa sawa.
Kisiwa hiki kiko katika ziwa Victoria. Kwa hiyo vijana watapata nafasi pia ya kufanya utalii mwingine kupita kwenye maji kwenda katika kisiwa hicho kinachoitwa kisiwa cha Saanane.
Okay, sawa sawa.
Lakini ukiondoa kisiwa hicho Saanane, kwa sababu tunatarajia kupata vijana kutoka Tanzania nzima maeneo mbalimbali, na tunatarajia pia huenda tukapata vijana kutoka Burundi, Rwanda, hata nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo tutapata fursa pia ya kutembelea mji wa Mwanza, kuangalia maeneo muhimu yapo katika mji wa Mwanza.
Okay, sawa sawa. Tunashukuru sana. Lakini pia vijana ni watu ambao wana talanta, wanapenda uimbaji. Yaani ukizungumzia vijana wanapenda sana kuimba. Sasa sijajua kuna kwaya gani maalum zilizoalikwa kwenye huu mkutano.
Kwenye mkutano wetu tutakuwa na uimbaji tofauti tofauti. Kwa mfano, Tanzania kuna field 7.
Sawa.
Kwa hiyo tunakusudia kuwa na kwaya kutoka katika field zote 7 ambazo zitahudumu katika mkutano.
Aha. Okay.
Lakini ukiondoa kwaya hizo za vijana za field, tuna kwaya nyingine ambazo zimealikwa. Kwa mfano, kwaya inatoka katika kanisa la Umoja iliyopo Dar es Salaam, kwaya inatoka kanisa la Mbezi iliyopo Dar es Salaam, kwaya inatoka kanisa la Msakuzi Dar es Salaam, lakini tuna kwaya nyingine inaitwa Hagai, hii inatoka Mbeya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuna kwaya nyingine inaitwa Sauti Kuu inatoka Mbeya, na kwaya nyingine ya matarumbeta ambayo inatoka Arusha.
Okay. Ni kwaya nyingi sana, yaani kwaya 7 za vijana field, na kwaya hizo zote ulizozitaja zote zitakuwepo kwa ajili ya kuburudisha kwenye huu mkutano.
Kutakuwa na uimbaji mzuri sana.
Lakini zaidi ya yote kutakuwa na matarumbeta. Binafsi napenda sana matarumbeta, nitajitahidi hata mimi nihudhurie huko nione watu wakipiga matarumbeta.
Matarumbeta atakuwa. Yeah. Vizuri sana.
Lakini pia kwa masuala ya masomo, na imani ya kwamba wako wahudumu ambao wameandaliwa kuulisha huu mkutano kiroho. Ni wahudumu gani ambao watahudumia huu mkutano?
Wahudumu wetu wakubwa ambao tutawapata kwenye mkutano huu ni viongozi wa juu wa Union yetu ya Tanzania.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, tunashukuru sana. Na kwa ujumla ni masomo gani ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kulisha mkutano?
Tutakuwa na masomo tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa sababu mkutano huu ni wa vijana, tutakuwa na masomo yanayohusiana na mambo ya uchumba na ndoa.
Okay.
Tutakuwa na masomo yenye ujuzi wa kujenga tabia, hasa hasa kulingana na maadili yaliyoharibika katika wakati huu tulionao. Kwa hiyo vijana watapata elimu ya kutambua jinsi gani kukabiliana na changamoto za maadili zilizopo sasa.
Sawa sawa.
Lakini pia tutakuwa na masomo hayo kama tulivyoona kwenye theme ya mkutano wetu, kujua vipaji walivyonavyo na jinsi gani unaweza kuvitumia vile vipaji kuinua maisha yao.
Sawa sawa. Kwa kweli kijana unayenisikiliza na unaosikiliza mahojiano haya, usikose kwenda pale Mwanza. Ni mambo mengi mazuri yaliyoandaliwa na uongozi wetu kama mlivyoweza kuyasikia.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kama kijana pia nitumie fursa hii kuweza kuwahamasisha wote kwa pamoja kuweza kuhudhuria huu mkutano.
Naamini ya kwamba utakuwa ni mkutano mzuri mzuri sana. Sasa nikupatie nafasi ya mwisho ya kuweza kuwakaribisha vijana wote na marafiki, ndugu, jamaa ambao watahudhuria huu mkutano.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha vijana wote katika Tanzania nzima, vijana wa sasa na vijana wale wa zamani. Tutakuwa na mkutano mkubwa, mkutano mzuri, na wahakikishia kwamba tutakuwa na mkutano ambao kila atakayehudhuria mkutano huu atafurahi kwamba amepata mkutano ambao hajawahi kuhudhuria hapo kabla.
Amina.
Tayari tuna mwitikio mzuri kwa vijana kutoka katika field zetu zote, kwa mfano field ya Njombe, field ya Mbeya, field ya Kati, Kigoma, Mwanza na hapa Dar es Salaam.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo ninakuomba wewe ambaye bado hujaanza kuchukua hatua, chukua hatua. Tumebakiwa na siku chache kabla ya kufika katika mkutano. Ujitahidi kujiandaa kwenda katika mkutano. Mchango kwa ajili ya mkutano wetu ni shilingi 50,000 peke yake, ambao utaweza kukuruhusu kushiriki huduma zote hizo ambazo nimekwisha kukutajia hapo awali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kurudia tena kuwasihi kila mmoja anayenisikiliza sasa aweze kuhudhuria mkutano wa vijana utakaofanyika tarehe 16 mpaka tarehe 25 Disemba mwaka wa 2021.
Amina. Kijana, kwa shilingi 50,000 tu unahudhuria huu mkutano kwa mambo yote yaliyotajwa, mbuga za wanyama Serengeti, Sanane, sehemu zote zilizotajwa kwa shilingi 50,000 tu. Kwa kweli usikose kuhudhuria. Lakini kwa habari njema ni kwamba mkutano huu utakuwa mubashara kwa kupitia channel ya YouTube, Facebook, Zoom na Instagram kwa jina la IMS Reform Tanzania. Wale wote ambao watashindwa kuhudhuria mkutano, aidha wako nje ya Tanzania, wako mbali au wamebanwa kikazi, wanaweza kutupata mubashara kupitia channel hizo nilizoweza kuzitaja. Jina langu ni Kazan Samuel Kiondo, kiongozi wa Multimedia Tanzania Union, na pia nilikuwepo na mgeni wangu. Karibu.
Moses Hakim, kiongozi wa idara ya vijana katika Union ya Tanzania.
Amina, barikiwe sana.
Amina, asante sana.
Amina.